Unajua mtu anapata deliverance, mtu anafunguliwa kwa namna tatu. Kuna namna tatu ambayo mtu anapata ufungulivu. Namna ya kwanza ni kwa njia ya neno la uzima. Njia ya kwanza ya kumfungua mtu sio maombi, usidanganywe. Sio maombi, ni neno. Ndio maana Biblia inasema hulituma neno. Neno kwanza linatangulia. Neno linakusafisha. Neno linaweza likakufungua. Kwani kwenye Biblia unaona wapi eti Yesu alikuwa anawatoa mapepo akina Petro? Wapi? Kuna mahala umeona eti Yesu anamwekea mkono Mathayo kwa jina la Yesu? Wapi? Hakuna. Yesu alikuwa anawafundisha. Ndio maana akamwambia uwatakase kwa ile kweli, neno lako. Neno linatakasa. Ndio maana unaweza ukafundishwa neno, ukafundishwa neno mpaka ukalielewa, ukafundishwa password mojawapo mpaka ukatikisa kichwa ukasema okay, ndio maana pale ndio kufunguka. Nanisikia jamani? Hii ya pili ya maombi hii namba 2. Lakini deliverance namba 1 ni ya neno. Anayekufundisha neno kwa muda wa kutosha ni wa thamani sana kuliko anayekuwekea mikono kwa muda wa kutosha. Huyu anayekuwekea mikono kwa muda wa kutosha, after all, ukizoea kuombewa unafanywa kuwa mteja wa kila siku. Unaombewa leo, nenda kesho njoo. Leo anayejua vizuri akufundishe namna ya kusimama wewe kuomba, ili hata kama mimi sipo unasimama. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo mhubiri mzuri ni yule anayekufundisha namna ya kujitegemea. Of course, kupewa samaki ni njema, lakini kupewa ndoano ukavue mwenyewe ni njema zaidi. Hivi unajua kuna wakati hata anayekuombea anaweza akakuonea wivu. Kuna mtu anaweza akakuombea, ukitoka pale umefanikiwa, yeye mwenyewe anaanza kuona kijiba cha roho. Ameinuka sana. Yaani yeye mwenyewe ana wivu kwa sababu kakuombea. Ndio maana penda kufundishwa namna ya kuomba ili ukafanikiwe, hata akiwa na wivu unaondoka zako. Kitaka unaenda kufanikiwa kule, akawe na wivu yake mbozi mpaka akome. Nasikia jamani, eh? Hebu sema katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, nifundishe neno ili nijae maarifa, niwe na uwezo wa kusimama katika jina la Yesu. Amen.